Vitu sio leo mmeuona. Leo wamekaa wamestarehe, waseme kingine. Mimi naomba niwashukuru.
Usajili mpya maneno anasemaje?
Usajili mpya si mmeuona? Yaani maana sisi hatuna wachezaji wa mera mingi akina Ziki sio kina nani. Sisi tunachukua wachezaji wa ndani. Wafia nchi. Hao wasajili wa kina Pacome, sio kina Azizi, sio kina nani. Sisi hatujali. Sisi tunachukua ndani kwa ndani. Hao kina Kichuya, hao kina Ndemla, hao kina Suinani. Kipa wetu mmemwona? Yeye Diarra ni mzuri. Kipa mmemwona?
Umemuona?
Sefu ngapi kafanya? Na nyie msifie waandishi, msiangalie angalia kina Diarra tu. Na makipa wetu muwaone wale. Mnasema mna lingine.
Ulikuwa unajiamini sana kutoka mchezo unaanza, unaona unazunguka uwanja mzima. Nini hasa kilipelekea
Yaani mnaiamini timu yangu. Yaani mimi, yaani haya makosa madogo madogo tu ya kupoteza mchezo kama tulivyopoteza juzi Arusha iliniuma kwa sababu mimi mwenyewe sikwenda. Sawa? Lakini yaani mimi kujiamini kwenye timu yangu, najiamini kwa sababu wachezaji wangu ninawaamini. Yaani ninawaamini na kupindukia. Na ndio maana toka mpira unaanza niliwaambia msije na matokeo yenu mfukoni. Wakasema oh, ile dakika 45 subiria ya pili. Nikawafuata ya pili, unasemaje? Tuongeze nyingine 10. Wakasema wao ni wachawi, serikali inaloga. Tuseme waandishi, serikali inaloga, serikali hailogi.
serikali hairogi?
Na kama unaloga kwa nini usiloge? Wao si ndio wanasomaga na sindano si na nini huko si au?
Nini sasa mshindano?
Ila timu yako imepata nafasi nyingi sana na haijafanikiwa kuingia kambani. Nadhani shida ni nini?
Shida hakuna, nadhani ni hapo cha mwalimu. Yaani swala kuingia kambani ilikuwa ni hapo cha mwalimu. Sisi kikubwa tulikuwa tunachoangalia ni kutopata matokeo. Sawa.
Kuja na mpango wa kuondoka na pointi tatu.
Hiyo ni mipango yetu, sisi tuzungumzie kwa sababu mipango ya mwalimu. Mimi draw nikipata kwenye uwanja wangu, mimi uwanja sipoteza. Yaani mara mwisho siku niambie leo, mara mwisho nadhani nilifungwa na Simba moja bila. Msimu ulisha ndio nilifungwa uwanja huu. Sijawahi kupoteza.
Kocha Ahmad, kocha Labori, hebu tuambie, bado una imani naye kwenye ligi kuu?
Sio bado nina imani naye, nina imani naye sana Ahmed Ally. Sio Ahmed Ally huyo nani huko, umuelewe ni kocha wa JKT Tanzania. Nina imani naye ataendelea kuwepo. Si umeona chama linapiga boli hilo? Si umeliona lakini sasa unasemaje nina imani naye? Hata wewe ungekuuliza una imani naye?
Wanasema kuwazuia Yanga wasipite si mchezo.
Yaani sisi sio kwamba sio sisi tunawaweza. Nakwambia tunawaweza.
Kwenye uwanja huu
Kwani nimekuuliza mwanzo sio toa bila bila hapa? Wakasema maji.
au unatoka
Wakasema kuna tope. Leo unapoangalia imekuwaje? Hakuna cha kimuinuko, hakuna. Vitu tumeweka. Waseme kingine.
kocha mpya.
Kocha mpya. Kocha ni mpya kwetu sisi. Sio mpya kwa sababu alikuwa pale mwenyewe. Sio mpya kwao.
Akapigwa ni Singida. Kocha gani?
Ahmed nasema kocha.
Ahmed Ally, kocha wao Yanga.
Kocha wa Yanga. Sisi hatuangalii hivyo, tunaogopa rangi ile si rangi tu. Mbona ogopa rangi, hatushikana rangi tu. Sisi tuna mweusi. Wewe unaangalia angalia makabachori yale, marangi rangi yale ndio wanadanganya danganya. Lakini sisi kocha la bodi Ahmed Ally katulia pale na goma ile pale inapigwa. Yule pale anapiga story. Kamaliza na kunja nne. Yao yale pale wamekaa. Ondokeni bwana uwanjani. Uwanja na watu usafishe. Wewe unaangalia marangi yale meupe meupe yale. Sio kocha la boli wapo Bongo nani Ahmed Ally.
Wape salamu watesi wako.
Nani hao?
Watesi wako wote.
Hawa Yanga Afrika.
Wote wale.
Mimi Yanga Afrika ambia wapambane. Sasa hivi wanafanya nini pale? Haya mambo tungefanya kambini kwao mazoezi ya nini? Mazoezi ya kuwafanyia hapa.
Iko sio story, draw sio story. Draw kwa sio story.
Wakajua wao sisi kwa sio story.
Sasa mechi ilikuwa ngumu.
Mechi kwa wao sio sisi. Kwa wao ndio maana muda wote walikuwa wameshika moyo.
Wao tena.
Kwa sababu wao tunatafuta matokeo. Wao wanatafuta matokeo kwa nguvu, japo sisi tulikuwa tunataka, lakini wao wanatafuta kwa nguvu na ndio maana wao walikuwa wametoa jicho sana. Na hata leo ukiingia leo kwenye nani zenu za media leo ni story wao.
Messi mliweza wapi?